Najua tupo sambamba tena, hatimaye tena sasa nikukaribishe twende sambamba kabisa katika sehemu nzuri ya 37, mashine bomba kabisa ambao wanajaribu kuitambulisha kama La Vendetta, kisasi cha mzimu.
Mira.
Mitamboni kama kawa ni sauti ya DJ Shizo ikizidi kukupa raha na burudani pasipo shaka kabisa. Tuendelee tu kumiminika sambamba upate burudani pasipo shaka kabisa. Sehemu ya 37 ina yapi ya kuzungumza? Twende sambamba tukajue.
Nandiyan ako nun.
Yes, tulipoishia tunaanzia
Andre, kaya naman patatagalin pa. Meron lang kami gustong malaman na maaaring makatulong sa kaso.
leo. Sasa mzee mkubwa Noel aliyofuata Theodora sambamba na Dread anaambia leo nataka kufahamu ukweli kuhusu nyie.
Gabi.
Mnafahamu nini kuhusu Almira? Na maswali yangu nahitaji kujibu bila kupindishwa.
Saan kayo matagpuang?
Kama kuna mtu yeyote, kuna mtu anamshuku na kumuhisia, tafadhali naweza niambie. Kwambie mimi
Tulog.
Ay nung umaga matagpuan siya
kama nilivyoweza kuambieni, hapa hatupo mahakamani.
Kung umiiyak yung baby nila.
Anasema kiukweli mimi toka niweze kuishi miaka mingi nenda rudi, kweli
Kaya umakyat ako doon sa...
yani sioni yeyote ambaye naweza nikamtia mashaka.
At doon ko nakita si Almira na
Labda
siya sa kanya.
kuhusu Almira kweli mimi siwezi kujua, sijui chochote.
Nasa hardin ako noon. Kausap ko si Junjun.
Huyu mwingine akasema na mashaka na John John.
Ako dito nun sa bahay.
Basi baada ya kutaarifiwa habari, basi aliweza kuitwa tena mzee mkubwa John John kuhojiwa.
Nung malaman kong patay si Almira.
Kausap mo si Junjun?
Yale mahojiano aliyohojiwa John John sasa yaliweza kumkumbusha binti ambaye wanamuita
Oo.
Aroisa. Sasa huyu anasema John John ana mashaka naye.
Siya
Una mashaka yapi juu ya John John?
mangyari ang krimen.
Tafadhali kuwa muwazi. Yawezekana John John ni muuaji kweli?
Sa katunayan nga,
Anasema mimi sijamaanisha hivyo.
Mildred.
Sema kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanipa mashaka makubwa.
Di ba, Nana?
Si ndio eh? Bibi ataongea nini? Na maana kumtaja mtu ni sawa kama vile kumchoma. Unaona kitu kama hicho. Nakumbuka tayari John John alihojiwa na maelezo yake kidogo hayakunyoka, yalipinda pinda.
Tulog.
Sasa hapo inakuwa ni mashaka namba 2. Kijumlisha mashaka namba 2 tunapata kidhibitisho mzee mkubwa.
Laging iniiwanan ng alaga niya.
Eh, naku, Diyos ko, malaki na yung batang yun. Saka kainin niya sarili niya, no? Saka isa pa, ayoko maglalapit sa batang yun.
Aba, bakit naman?
Eh, naku, eh kung ano na nakikita.
Basi wakati yale yote yanazidi kuendelea pale ndani, leo tena mtoto wa kike Gade alikuwa nje huku. Ana mtoto akiwa anamuita Dindi. Huyu Dindi kumbuka ni rafiki yake kipenzi, ni ndugu yake kipenzi na kijana Tony. Mara nyingi Dindi amekuwa kuja kuchukua umbea wa hii nyumba ambayo ina maajabu makubwa. Kwa hiyo Gade asiyejua, asiyekuwa na pazia mdomo wake.
Kaya
Vitu vyote anaanika hayawani.
luwa ni Ma'am Almira, no?
Mananahimik lang yun kapag nahuli na kung sino talagang pumatay sa kanya.
Yes.
Sino nga?
Leo alikuwa na hadithi zingine tena kabisa.
Kay Ma'am Almira.
Ambaye hivi unataka kuniambia eti Almira anakutokea pale ndani? Akasema mimi sijui. Kazingua. Wakati hapa ndani sasa Amanda anatokwa na chozi. Anasema kia Mungu, hizi jitihada za Roisa zinaweza zikanitia mbaroni. Kibo.
Hindi si Eloisa ang asawa mo, ganun ba?
Anakumbuka maneno makubwa aliweza kuyatamka mbele ya yule jamaa ambaye sasa yupo kama mpelelezi Noel. Anasema hili jambo limekuwa kubwa sana, naweza nikahatarisha maisha yangu. Lazima nicheze jitihada zingine tena za kuweza kuficha zaidi ukweli.
Yes, ni fikra za mtoto kike Amanda. Anasema lazima atengeneze mazingira mengine kabisa yenye jitihada kubwa, aendelee kuficha ukweli uliopo kama ilivyo. Lakini sasa akiwa hapa ghafla ile hali ikaanza kuchange, mvuke na moshi usijulikane umetoka wapi, basi ulianza kuvuma. Kumbuka ukishaona hivi tu jua ni Almira anatimba maeneo haya. Kaanza kupagawa. Chozi likakata ghafla. Amanda. Basi baada hapo tunarudishwa sasa ofisini.
Uy, buti na lang.
Oe.
Himala ata, hindi nagpakita yung asawa na
Yaani unajua mimi nazidi kupata wakati mgumu kweli kweli kuhusu ofisi.
sa bahay.
Yaani kuna kitu gani ambacho kinakusumbua?
Ah, ganun ba? Well, sige na, mauna na ako kasi may date pa ako eh.
Sasa mimi bana mambo yangu tu mazuri mazuri ambayo najaribu kuyatathmini. Sababu
Siguro marami pa akong tatapusin eh.
anasema usiniambie hadithi zako za siku zote bwana. Mimi na mambo yangu kwa sasa.
Martir mo dyan, no?
Ni kitu gani sasa ambacho nachokitengeneza hapa?
Yaman eh.
Muda wote umekuwa kuandika andika tu, kuandika andika tu. Basi migoje kwanza niondoke zangu. Basi huyu mwingine anaondoka na hapa ofisini anabaki binti ambaye wanamuita Zona. Zona alipobaki peke yake sasa kuna kitu ambacho akakifikiria. Yeye kumbuka mpango wake ni kulipiza kisasi. Sasa je, kabaki peke yake ndani ya ofisi, kwa lazima aendelee kufanya uchunguzi kupata kudhibitisha zaidi, kupata zaidi mambo makubwa ambayo anayahitaji. Kipindi hicho upande wa pili Amanda hajapata kabisa usingizi. Pale nje panakuja katika hali ambayo si nzuri. Sasa anageuka kuangalia ni nani yuko karibu yake. Kibo shikwa ai. Ala, Tracy. Tracy anishtua eti.
Mami, takutin.
Mama. Hasa mbona huko huko peke yako afu unalia?
Kung ano na eh.
Mbe hapana.
Mami,
Mama.
ano pong iniisip niyo?
Niambie basi tatizo kubwa ni nini?
Alim.
Na kwa nini unatoa machozi machozi?
Wala lang.
Ambie hamna lolote.
Huwag mo akong pansinin.
Hamna kitu chochote kibaya mwanangu. Niko hapa tu kidogo naona upepo umenipiga vibaya machoni. Machozi yametoka. Mtoto anasema mama unanidanganya wewe. Bedi kumzugazuga mtoto asifukue fukue sana mambo. Yes, alright. Hii ni sehemu ya 37, tunazidi kusonga mbele baadaye. Haya. Huyu mtoto hakika ambaye anamuita Zoyona alitiririka moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya Royce, katika ofisi ya Amanda pamoja na mume wake ambaye ni Gabiri. Bado kuna vitu ambavyo anavihitaji. Kumbuka anataka mkamate adui yake kizembe, yani kiurahisi kabisa mkamate, kwa anatafuta vidhibiti na udhibitisho ulio kamili zaidi. Hatafanikiwa, hakuna mwenye kujua. Twende sambamba tukafahamu zaidi. Alinyatia barabara zaidi. Sasa kaingia mpaka hapa. Yes, vuta kabati ya kwanza. Wanasema drawer ya kwanza. Vuta ile drawer sasa, anza kupekua moja kati ya makabrasha, madokumenti, manima, kila kitu. Ni maana hapa ndani, maana kuna details zote za hapa. Vuta zaidi. Na faili moja akalivuta kwanza. Yes, fungua kudhibitishia kila anachokihitaji ndo kile. Wanamuita Zoyona.
Bingo.
Sema vizuri sana. Hapa ni poa. Alitabasamu baada ya kujua sasa hapa kwisha malegea. Kazi yake inakamilika. Ni nini hicho? Hakuna mwenye kujua. Huku sasa
Junjun!
Johnny John anaitwa kwa kasi ya hatari.
Bakit ho?
Magsabi ka ng totoo.
Nataka kujua ukweli na maana kwamba utakuwa unahusika katika yote. Sasa jamaa alikuwa anamzuia binti asimkurupukie John John kwa sababu upelelezi hauendi hivyo. John John utakuwa unajua juu ya kifo cha mdogo wangu Almira. Unafahamu? Kibo. Maana shangaa tu.
Bang
Pumatay kay Almira?
Unafahamu kila kitu kuhusu mdogo wangu.
Magsalita ka.
Sasa sitokuacha.
Bang pumatay kay Almira?
Nilikula kiapo kwamba yeyote atakuwa amehusika juu ya kifo cha Almira nitafanya chochote. Ambevu umechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa eh?
Bakit mo sinabi?
Kwa mara kwanza uliitwa kuja kuhojiwa, maelezo yako hayakuwa yamenyoka, yalipinda pinda.
Patay si
Leo tunapata ushahidi kwa mtu mwingine.
Talagang wala ako dito.
Unajua mimi sielewi chochote ambacho anachokizungumzia kweli. Sielewi.
Ling, nandito ka,
Sasa binti akakandamiza, anasema ukweli utakuwa unajua. Utakuwa unajua kitu wewe. Kibo.
Amin ka na, Junjun.
Sasa anakumbuka siku moja alikuwa anaongea, anamwambia na bibi yake kuwa mbali na haya mambo ya familia ya watu wawili, usiingilie kati, itakuwa ni hatari sana.
Ikaw talagang pumatay. Paano? Nakita ko kay nag-away.
Sasa ilikuwaje ukaingia kwenye hicho chumba?
Hindi kami nag-away.
Anasema mimi si kuna vitu nilikuwa navifuata. Vitu hivi vilikuwa vinamhusu Aloisa, sio Almira.
Nakita na pumatay
Ina maana wewe uliingia kwenye chumba cha Almira kabla watu wengine hawajaingia?
Eloisa.
Basi labda ndio atakuwa ameweza kumuua huyu Almira. Ei. Kibo.
Hindi totoo yan.
Anasema huo ni ukweli ambao kwa ndani yake umemezwa na uongo mkubwa sana.
Ginagawa mo ba akong sino?
Nimekukuta mimi mwenyewe kwa macho yangu na masikio yangu ukiongea na bibi.
Nandito ka!
Una hakika ndio?
Nana Mildred!
Wewe uliwezaje kuingia kwenye kile chumba? Sasa hapa ndo tunabaki katika alama mshangao. Je, ni kweli jamaa amemuua Almira? Kweli alihusika katika mauaji ya Almira? Kweli tulishuhudia yeye aliingia kwenye kile chumba asubuhi, ndio alikuwa mtu wa kwanza kuingia na akachukua baadhi ya vitu kutoka katika ile drawer. Sasa ndugu yangu, bado ni kisanga. Hii ni movie ambayo kidogo unapaswa kutuliza akili kusudi tupate twende pamoja zaidi. Muhimu nisikize mimi, utapata ukweli wote huko hapa. Bibi mwenyewe alikuwa ana furaha kabisa. Basi Alex alimfuata bibi ambaye wanamuita Dredi.
Hindi ko naman sinasadya eh.
Bibi anasema muda wote nimekuwa mtu mwenye mashaka makubwa, macho yangu hayakomi kutoa machozi. Sijui hata kuna jambo gani kubwa ambalo linatokea.
Napahamak ko yata yung apo ko.
Mwili wangu umekuwa mzito hata kunyanyuka kufanya kazi aina yoyote ile.
Nay Mildred, tama na po.
Hindi mo nga ako maintindihan eh.
Basi bibi yupo katika wakati mgumu.
Mag-isa na lamang ako dito sa mundo.
Anasema siku zote nitazidi kuamini ya kwamba wasiokuwa na uwezo wote basi daima mitharaba mizito isiyowahusu watabebeshwa wao mpaka dunia inaisha.
Mahal ko siya.
Leo niliweza kulisikia ni jambo geni kabisa ambalo linazidi kuniweka katika wakati mgumu. Do, ni shughuli pevu mtu wangu.
Hindi ko talaga sinasadya. Napahamak ko lamang siya.
Pinakakaba niyo naman po ko, Nanay Mildred eh.
Basi Alex anajaribu kumbembeleza bibi aweze kukaza moyo. Ambia nakumbuka bibi Dredi, haya mambo yapo tu katika hii dunia. Kwa lazima tuweze kutuliza nafsi zetu.
At saka ni Attorney Ariel.
Basi wakati kuna taarifa zinakuja tena ya kwamba ni shughuli pevu kwa kijana John John. Teodora ndio anajaribu kuzileta hizo habari kwa mwanamke Dri. Yes. Mwamba ameweka tena kitimoto kuandika maelezo yake upya tena.
Doon ho muna ako.
Anasema naweza nikaondoka.
Dito ka lang muna, Junjun.
Anasema kwa sasa John John inabidi ubaki hapa kwanza.
Nandito na po si Nana Mildred.
Basi nimeweza kumleta Dredi huyu hapa.
Nana Mildred.
Eti Dredi, tunataka kufahamu ukweli.
Na nga ho ang... Nandito ba si Junjun nung gabing
Ni habari zipi ambazo shehe kukuambia Johnny John?
Nana Mildred,
Anasema sikiliza Dredi,
tinatanong ko ho kayo.
usiwe na mashaka kabisa juu ya kueleza ukweli wote ambao unahusiana hapa.
Sasa mama ikabidi azunguke kutaka kuzungumza na mjukuu wake.
Tinanong kita kung
Mjukuu wangu, tafadhali kuwa mkweli.
ikaw ba ang
Kama kunako jambo umelificha muda mrefu, lizungumze,
Ang sabi mo sa akin,
tusije tukafika mbali.
hindi.
Unadhani John John ana kipi cha kuzungumza?
Na hindi ako ang pumatay.
Anasema kama ambavyo nilivyokwisha kukuambia bibi, kitambo nishakwambia ya kwamba mimi niliingia kweli ndani ya kile chumba na nilifata baadhi tu ya karatasi ambazo zilikuwa zikimhusu Aloisa.
Maniwala.
Nilimkuta kweli alishakufa Lumira. Kasema unaona jinsi anavyozungumza mjukuu wako. Kwa hiyo tayari kuna ukweli ndani yako umejificha hapa. Bibi analia. Naona kabisa. Yaani mambo yanavyozidi kuendelea hivi kuna asilimia kadhaa za kuweza kumkosa mdogo wake, mjukuu wake.
Patawarin mo ako, Jun.
Basi unaweza kuambia hawa watu ni nini ambacho ulichokifuata na kwa nini ulienda katika kile chumba asubuhi ile na mapema. Kawaida John John si mzungumzaji sana.
Oo. Nandito si Junjun ng araw na yun nang mamatay si Almira.
Anasema kweli kuna siku moja niliweza kumuona John John akizungumza na Lumira.
Alam ko dahil kita
Na kulikuwepo na vitu ambavyo alivyokuwa anahitaji kuvipata John John kutoka kwa Lumira, lakini Lumira hakumpatia. Sasa sikujui vitu ni vitu aina gani.
wala naman.
Je, ndo hizo karatasi ambazo unazizungumzia kwamba ulizifuata ndani ya chumba asubuhi?
Gusto ko sana sabihin sa iyo, pero
Nitaanzia wapi kuweza kukutetea wewe John John? Sina jinsi. Hili swala namwachia Roisa peke yake. Sasa Roisa hasili na mjaa kinyama, sasa anapata asilimia 99 ya kwamba inawezekana John John ndiye aliyemuua mdogo wake. Lakini hapa bado lipo fumbo ndugu. Sasa kesi inamdondokea mzee mkubwa. Ni kisanga. Jamaa anasema, bibi, umenilea vizuri ingali nikiwa mdogo. Unatambua tabia zangu zote. Sijafanya hivyo. Sijahusika. Yana anachokiongea hakuna anayeweza kumwamini tena. Basi hatujui. Wakati huo binti aliweza kupata ile faili alikuwa anahitaji, kuna mtu anatakiwa kuweza kumpa. Binti ambaye tunamuita Zoana. Anamsubiri kwa hamu sana huyo mtu aweze kumkabidhi zile document. Yes. Yanaendesha mambo yake kwa siri kubwa afu kwa akili ndefu kinyama. Anataka anamfukuza mwizi gizani taratibu bila vitambo. Mara ghafla kweli kuna mtu ambaye alikuwa anaonekana kuja kuja hapa. Kakupigia fresh na anakula fegi taratibu kabisa na kweli. Yes.
Bakit di mo siya kasama?
Nimekaa muda mrefu sana. Mwambia ndio.
Punta niya.
Nadhani kila kitu kitakuwa sahihi, si ndio?
Oo na ba?
Hebu nipe. Kumbuka huu ni askari wa jeshi la polisi. Anasema binti kwamba kuna mtu ambaye anamsubiri kuweza kumkabidhi hizi. Lakini kama ni wewe basi kamata.
Mo dyan.
Huyu jamaa ni inspector wa jeshi la polisi, alafu kibaya kabisa huyu jamaa. Anakula sahani moja na Amanda. Ambapo kiasi kwamba Amanda, yes, binti ambaye wanamuita Seona, yeye anamtengenezea kesi nani? Amanda. Bahati mbaya kesi anaikabidhi. Yeye ndio anasikiaga kwamba mahakama ya Tonge dagaa ana haki, au wanasema kwamba mahakama ya fisi mbuzi ana haki. Kibo. Sijui binti kama atafaulu au anaweza akawa anaogelea kwenye kinu. Kibo.
Basi tukirudisha katika upande wa pili, jamaa maskini na Mungu anazidi kuyumba tu, haongei kitu chochote. John John.
Nana Mildred.
Muulize kwa mara ya mwisho.
Nagkasagutan silang dalawa.
Sina hakika kama ataweza kunijibu chochote mjukuu wangu.
Galit na galit si Junjun.
Nilivyoweza kumlea katika malezi yaliyo bora, leo inadhihirika yeye ndio kahusika juu ya mauaji. Inaniuma sana.
Anong pinagawa niyo ni Almira?
Nataka uniambie ni kwa nini ulisababisha au uliweza kumuua mdogo wangu Almira?
Hindi ko pinatay si Almira.
Unaongea kitu gani wewe? Ha? Sasa John John kuna vitu vile ambavyo anavichanganya. Kwanza ana hasira na Roisa kwa sababu yeye John John anampenda Roisa. Na Roisa ashaanza mahusiano na mtu mwingine. Sasa anajikuta John John anashindwa kujibu kiustandard, anajibu vibaya anavyoweza. Sasa kwamba hii ni kesi kubwa, inaweza ikamkabili. Mambo yanazidi kuwa mazito.
Hindi mo pwedeng
Anamuuliza kwa nini uliamua kufanya kitu kama hicho?
Roisa, kilala mo naman ako, di ba?
Roisa wanasema kwamba ukweli ni kama maji kwenye mafuta.
Si Almira. Patay ng
Lazima mafuta yakae pembeni na ukweli na maji yakae pembeni. Kwa hiyo mimi kama huo ndio ukweli basi siwezi kuupinga, lakini unanijua vizuri.
kilala. Pwede pa kitang paniwala.
Pamoja na hayo nilikuthamini, nilikuheshimu kama ndugu yangu, tumekuwa pamoja.
Ni ayaw mong sabihin.
Wewe ni muuaji mkubwa ndugu yangu wewe.
Mira.
Nimeenda jela miaka mingapi wewe upo tu umetulia hapa ndani. Ya maana la kusema sasa, anaga mambo mengi tatizo lake. Hajui kubishana, hajui kuongea sana.
Sabi niyo nakita niyo silang nag...
Baada hapo aliweza kuitoa tamko sasa. Anawaambia bibi, bibi usiwe na mashaka kwa yote ambayo yameweza kutokea hapa. Kwa kama huyo kahusika na juu ya mauaji ya mdogo wangu Almira, basi ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Pia utanisamehe kama nitakuwa nimekwenda kinyume.
Wala ako alam kung anong pinag-awayan nila.
Anasema sina kipingamizi juu ya yote, kama yeye ndiye kamuua Almira, basi kitakachokuwa na kiweze kwenda.
Tungkol sa sulat.
Jamaa anazidi kuchoka.
Si Almira mga sulat kay Junjun.
Inawezekanaje lakini Almira kuweza kuuliwa na John John? Hii mbona ingia akilini?
Ano yung mga sulat na yon?
Binti akamgeukia tena.
Junjun, pinatay mo si Almira!
Kwani umeweza kuniulia mdogo wangu Almira John John na kuuliza? Hiyo ni sehemu ya 37. Tukiwa tunazidi kusonga mbele, basi twende sambamba zaidi katika episode ya 38 ili kuweza kutambua mengi tu katika nafasi nzito ya picha bomba inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu. Ni mashine moja kali kinyama, sakata bara zito sasa inamdondokea na kura zote ni kijana John John. John John hana maneno mengi ya kuzungumza. Je, hii kesi inaweza ikampeleka vipi kijana John John? Lakini siku zote tunasema ukweli hubaki ukweli na uongo daima huweza kubaki uongo, lakini wakati unaweza kuwa umesota sana mpaka kuja kubainika ukweli. Kwa nini nakwambia hivi? Ni kusii sehemu ya 38 inawezekana majibu kamilifu kabisa. Twende sambamba na usikose.